Habari mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, ni mimi mchambuzi wako Ramadhani Omary. Mifumo ya upepo inaonyesha kwa hapo kesho upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki kwa maeneo ya pwani yetu yote, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Maeneo ya Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na hali ya Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na viashiria vya hali ya baridi vinaonyesha maeneo mengi ya nchi kuendelea kuwa na hali ya baridi, hususan yale ya nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya pamoja na Njombe. Na matarajio ya hali ya hewa kwa hapo kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Geita yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Mwanza, Simiyu pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ilhali maeneo ya mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunawatakia usiku mwema.